Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujifunza somo lenye kichwa kusikia sauti ya Mungu, na hii ni sehemu ya sita. Katika sehemu hii tutaenda kuona hii sauti ya Mungu ikoje, yani unaisikia inakuja vipi. Kwa hiyo nitakwenda moja kwa moja kwenye Biblia kuonyesha kwamba sauti inatofautiana na mlio. Kwa sauti, kwa mfano, sauti yangu, mtu ambaye ananifahamu mimi akiisikia sauti yangu atajua kwamba ni sauti yangu. Kwa sauti huwa kwanza kabisa inabeba asili ya yule mwenye ile sauti. Ikija na ile asili ya yule mwenye ile sauti, inakuja pia na ujumbe au taarifa. Sauti sio kama nini, sio kelele. Sauti huwa hata kelele wakati mwingine zinakuja na ujumbe. Ujumbe kwamba kuna, ukisoma ndani ya ile kelele unapata ujumbe kwamba kuna kitu nyuma yake. Kwa hiyo sauti ya Mungu inapokuja kwa mtu inakuja na maarifa au taarifa au ujumbe. Na sauti ya Mungu kwako itakujaje? Kuna namna nyingi za kuisikia sauti ya Mungu, lakini kimsingi kabisa sauti ya Mungu unaipata kwenye neno la Mungu. Kimsingi, hata kama kuna namna nyingine ya kusikia sauti ya Mungu, lakini inakuja, ikija hiyo sauti ni lazima ilingane na neno la Mungu. Nitataja namna kadhaa za kusikia sauti ya Mungu. Kuna wengine wanasikia sauti ya Mungu kwa ndoto, kwa njozi, kwa maono. Wengine wanasikia sauti ya Mungu kupitia kwa watu wengine, lakini wengine wanasikia sauti ya Mungu moja kwa moja, inakuja moja kwa moja ndani yao, inakuja moja kwa moja ndani yao. Kwa watu ambao wameokoka, watu waliozaliwa na Mungu, sauti ya Mungu itakuwa ni sauti inakuja ndani yao. Watu kama kina Samueli. Samueli wakati akiwa mdogo kabisa alikuwa haijui sauti ya Mungu, hakuifahamu sauti ya Mungu. Kwa hiyo siku moja Mungu akataka kuongea na Samueli akiwa na miaka 12, inaonyesha alikuwa na miaka 12. Kwa hiyo alipotaka kuongea naye, Mungu akaongea naye moja kwa moja tu, akamwambia Samueli, Samueli, akamuita. Samueli akaitika, akaenda kumuona Eli, akaenda kumuona Eli chumba kingine, maana alikuwa analala vyumba tofauti. Eli akamwambia, mimi sijakuita, nenda kalale. Mara ya pili, mara ya tatu Eli akagundua kwamba huyu Samueli anamsikia Bwana, ameanza kumsikia Bwana. Maana Eli mwenyewe alikuwa tayari ameacha kumsikia Bwana, alikuwa hamsikii tena Bwana. Kwa hiyo hapo tunajifunza kwamba Samueli alikuwa haijui sauti ya Mungu. Eli alikuwa anaijua sauti ya Mungu, lakini alikuwa amekwisha kuisahau, alisikia siku nyingi sana. Na kitu cha tatu tunachojifunza hapa ni kwamba Mungu alikuwa anaongea na hawa watu wa Agano la Kale kupitia sauti ya nje, kupitia nje kabisa. Yaani walikuwa wanasikia kwa kutumia masikio yao. Lakini hiyo sio namna pekee ambayo Mungu anaongea na watu kwa sauti kabisa. Kwa sauti namaanisha sasa sio kwa ndoto, kwa njozi, kwa maono, kwa sauti. Kuna namna nyingine Mungu anaweza kuongea na wewe kwa sauti kupitia ndani ya moyo wako, kupitia ndani yako, kupitia ndani yako. Kwa hiyo kupitia ndani yako unaweza ukasikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu kupitia ndani yako huwa inakuja na namna ya upole, ni namna ya kindness, yani ya ukarimu. Imebeba ukarimu, imebeba upole, imebeba asili ile ya Mungu mwenyewe jinsi alivyo, imebeba utimilifu, imebeba utulivu, imebeba amani, imebeba uhakika, haiji kwa kubahatisha. Tukirudi Nyuma tena kidogo tukakutana na mtu mmoja anaitwa Kaini. Kaini naye alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Mungu alikuwa anaongea na kina Kaini, inaonekana mfululizo tu. Hakuongea nao siku moja tu, kwa sababu majibu aliyoyatoa Kaini siku ile kwa Mungu inaonekana alikuwa amezoeana na Mungu, ana mazoea naye. Maana Mungu alimuuliza, mara ya kwanza aliongea naye Kaini alivyokwenda kutoa sadaka, sadaka yake haikukubaliwa, sadaka ya ndugu yake Habili ilikubaliwa. Kwa Kaini akakasirika sana. Alivyokasirika tu hakumuuliza Mungu chochote. Mungu akaongea naye. Hakuomba, hakupiga magoti, hakufanya chochote ili Mungu aongee. Mungu aliongea naye. Ina maana Mungu alikuwa anaongea nao katika mazingira yao ya kila siku. Kwa hiyo Mungu akaongea naye akamwambia, Kaini, kwa nini sura yako imekunjamana? Kwa nini una hasira? Dhambi ipo, iko dhambi na kunyemelea ikupate, imekupasa wewe uishinde. Kwa maana je, ukitenda vyema hutapata kibali? Lakini ndani ya Kaini tayari kulishakuwa na sauti nyingine inamuongelesha kufanya kitu kingine. Kwa Kaini akatoka akaenda akamtegesha ndugu yake akamuua. Baada ya kumuua tu, Mungu akaongea na Kaini tena, akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Kwa nje kabisa, ni sauti kwa nje anatoka. Akamwambia mimi sijui. Majibu yake, yani majibu yale ya kikaidi kabisa kwamba mimi sijui. Akamwambia, mbona sauti ya ndugu yako inanilia? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Kaini akasema, je, mimi nimekuwa mlinzi wa ndugu yangu? Nani alinifanya mimi kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Majibu ya kikaidi yale yalikuwa yanaonyesha kwamba huyu bwana alikuwa anaongea na Mungu, anaongea kabisa, sauti inasikika kwa nje. Kwa hiyo Musa pia alikuwa anaongea na Mungu, lakini sasa Musa mara ya kwanza kabisa aliongea na Mungu, aliongea naye kwenye kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Kwa hiyo Mungu aliongea na Musa kwa sauti kama vile watu wawili wanaongea, yani maana yake hiyo sauti inayotoka nje, na sio mara moja. Aliongea naye mfululizo, aliongea naye mfululizo hivyo. Yani maana baada ya hapo sasa Mungu akawa anaongea na Musa kwa hiyo sauti wakati wote. Lakini ukirudi kwa ndugu anaitwa Elia, samahani, ukirudi kwa Elia, Elia nabii wa Mungu aliongea na Mungu sana, alikuwa anaongea na Mungu sana. Manabii hawa wao walikuwa wanasikia sauti ya Mungu kutokea ndani yao. Yaani wao walikuwa ni mfano wa watu waliookoka leo hii. Kwa mtu aliokoka leo hii ana mfano wa manabii wale wa Agano la Kale. Musa naye alikuwa ni nabii, kwa alikuwa anasikiliza, anaisikia sauti ya Mungu ndani yake, kwa sababu yale mambo yote alikuwa anayaandika mara nyingi alikuwa anatokea ndani yake. Kwa hiyo ni Musa yeye ndo alikuwa anaongea kama vile Mungu anaongea. Kwa namna moja wapo ambapo sauti ya Mungu inasikika ni kwa kutumia sauti yako kabisa. Maana Musa alipokuwa akiongea, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Musa alikuwa anasema Bwana anasema, yani Musa yeye akiwa anaongea, halafu ni Mungu anayeongea. Ina maana ile sauti iliyokuwa inaongea ndani ya Musa ilikuwa ni sauti ya Mungu. Lakini kwa hiyo ni kwa upande wa manabii. Ndio maana waliweza kuandika vitu vingi, yani ni kwamba neno la Mungu lilikuwa linatokeza ndani yao. Neno la Mungu lilikuwa linaibuka ndani ya mioyo yao, na hivyo wanakwenda wanaongea lile neno. Kwa sauti ya Mungu ni neno la Mungu, hata kama itakuja kwa namna ya nje au kwa namna ambayo sio ya kusoma Biblia wakati huo, lakini ni neno la Mungu. Kwa hiyo inakujaje sauti ya Mungu? Inakuja kwanza, inakuja kwa nje, kwa watu ambao hawamwamini Mungu. Watasikia kwa nje, kwa sababu wakisikia ndani wanaweza wakaipuuzia, wanaweza wasitulie wakamsikiliza Mungu. Kwa hiyo inakuja kwa nje. Nimewataja wote kina Kaini, kina nani, wao walisikia sauti ya Mungu Kwa nje, hawakuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu kutokea ndani yao. Lakini Adam huyo wa kwanza, yeye kwa sababu alikuwa ameungana na Mungu moja kwa moja, sauti ya Mungu ilikuwa haihitaji kutokea nje yake. Yaani sauti ya Adam ndio ilikuwa sauti ya Mungu. Excuse me. Alikuwa anasikia moja kwa moja. Yaani kulikuwa kumeunganishwa moja kwa moja. Sauti ya Adam na sauti ya Mungu ilikuwa ni moja. Akili ya Adam na akili ya Mungu ilikuwa ni moja. Utashi wa Adam na utashi wa Mungu ulikuwa ni mmoja. Maarifa ya Adam, ufahamu wa Adam, vyote vilikuwa ni moja, vilikuwa ni shirika. Kwa hiyo sauti ya Mungu kupitia Adam ilikuwa ni sauti ya ndani, sauti ya upole ya ndani. Kwa hiyo tunazidi kuangalia, tutakavyoenda zaidi tutaona sasa namna nyingine za jinsi Mungu alivyokuwa, Mungu anavyoongea mpaka sasa hivi. Nafikiri bado tutaangalia pia upande huu wa sauti, kwa sababu bado nina mifano mingi zaidi hata ya Agano Jipya.